Leo tulienda Central kuwaona Hezekia na Sifa Bujune. Hezekia George Miriash ambaye ni producer aliyempigia mziki ndugu Sifa Bujune. Lakini kinachonishangaza baada ya kufika pale, kwa sababu alikuwa anatukatalia kuonana naye, asilimia kubwa unakuta ukienda anasema leteni tu chakula, leteni tu chakula, leteni tu chakula. Sasa kuna siku ambayo walituruhusu tuonane nao dakika 3. Sasa dakika 3 kumuona tu mtu hivi haraka na kusikia naendeleaje ni ngumu.
Na kusikia anaendeleaje na
Kwa hiyo nilivyomuona mimi nikajua tu yuko vizuri, kwa sababu upate hata muda wa kumuuliza ehe, umekula ikoje? Sasa leo toka Alhamisi amekamatwa, leo hii angalau ndo tumemuona kwa muda mrefu kidogo, nakuta
kupata nafasi ya kuhojiana nao.
mtoto amekonda. Nikamuuliza Hezekia nini? Kaniambia mama, sijala toka Alhamisi alivyokamatwa mpaka leo Jumatatu jioni hajala kitu. Na anasema sijala kwa sababu nilikuwa najiuliza hawa watu wamenikamata kwa kosa gani? Kwa sababu nikikaa huku kuna baridi kali, hulali kwa wakati unaoutaka wewe, hujishughulishi, shughuli zangu zimesimama. Nawaza hawa watu mimi kuniweka huku ndani wameniweka kwa kosa gani? Kwa hiyo nikikumbuka hivyo siwezi kula chakula kabisa. Nikasema kwa kweli hawa watu wamejipanga kuua watu kwa mateso,
Siku 6 mtu hali chakula na ndugu zake hawapewi taarifa yoyote kweli?
kwamba hali chakula.
Na sio kama hawajui, wanajua. Hii ni haki kweli?
Na nimesikia habari nyingine ambayo inasema kwamba sasa hivi kanisani hapa wote ni watuhumiwa, bado siku tu ya kuja kuchukuliwa.
Naam.
Yaani mpaka unacheka unasema hivi unaishi kwenye kizazi gani sasa ambacho hakielewi maana ya haki ni nini?
Yeah.
Dada yake maliza kwa neno.
Mimi niseme kama hatukatai, kama wote ni watuhumiwa, hatuachi kuongea, hatutaacha kuongea hata kama,
Naam.
Kwanza wote sio watuhumiwa.
Sio watuhumiwa,
Sifa sio mtuhumiwa, Hezekia ndo sio mtuhumiwa kabisa.
sio kabisa.
na kama ni watuhumiwa wapelekwe mahakamani, tukutane mahakamani. Mimi niseme kama wao ile walioimba wanatuona nyani, basi na mimi nimeimba kwamba ndugu zangu mnawaona ng'ombe.
Naona ng'ombe tu.
Na mimi nimeimba kwamba ndugu zangu mnawaona ng'ombe.
Eh.
Ndio maana siku 6 wameshikiliwa na dhamana wamekataliwa.
Mm.
Hiyo kibinadamu haipo kabisa katika sheria.
Haipo. Mm.
Labda kwa ng'ombe ndo kutakuwa na sheria hizo, lakini katika binadamu kabisa hakuna hizo sheria.
Mm.
Kwa hiyo mimi niseme kwamba wale wameongea, kama wale wataachiwa siku yoyote ile, basi na wengine tutakuwa tunaingia.
Mm.
Hata mkija kutuchukua kundi zima wote mkituweka mle, sisi tunaona hatuoni shida yoyote mkihamishia kanisa magereza.
Sawa. Eh. Kabisa. Na.
Hatuoni shida kabisa.
Kwa sababu kuna vyumba, kwa sababu kuna vyumba vya kutunzia watu.
Kwa hiyo RCO wa Mbeya, sisi tunasema tuwe fanya kazi yako.
Yeah.
Mm.
Ikikupendeza chukua na sisi.
Chukua na sisi.
Yaani wala usikawie wala usijikanyage kanyage kusema kwamba sijui niwatafutie kosa na nini. Sio unataka kufanya kazi ili moyo wako ufurahi.
Ina maana
Sisi kuongea hatutaacha kusema uovu wako, hatutaacha kusema uovu wa yeyote yule.
Eh. Sana.
Uwe na cheo gani, uwe na cheo chochote. Sisi tunachokijua wewe ni mwanadamu kama sisi tulivyo binadamu.
Mm.
Kama sisi ambao tunakuwa tunapiga kelele wengine kuumia, ambapo tunaona wengine kwamba wasifanyiwe hivi, tunapiga kelele, basi hatutanyamaza kuona ndugu zetu wanafanyiwa hivyo. Hatutakuacha wewe ambaye utakuwa unatufanyia chokochoko.
Alafu neno la mwisho niseme kwamba kuishi maisha ya haki wengine ndio maisha yetu.
Naam.
Hatujawahi kuzoea kuishi maisha ya uongo uongo.
Hatuna magereza kusema tutawafunga.
Hatujazoea na wala sio staili yetu ya maisha. Sisi wengine staili yetu ya maisha ni kuishi kwa haki. Sasa kama mutakamata watu ambao wataishi kwa haki, hatutakuwa wa kwanza sisi.
Naam.
Kabisa.
Wako waliokamatwa kwa ajili ya haki. Sasa sisi tutakuwa ni nani mpaka tusikamatwe? Kwa hiyo kama kuna staili mnazingoja za kuja kutukamata, kukamata mmoja mmoja, kama hawa mmeweka Central Mbeya, sijajua wengine sisi mtatuweka Central gani, sijui Mbalizi mliko mweka silaha, sijui Mtaweka wapi?
Mm. Mm. Eh.
Mtatusafirishia daa, sijui mtatuweka pande gani? Kama Alex alifanyia kosa Songea, mkapeleka huko.